The Switch.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye The Switch tupo na exclusive interview right here. We got Esma, Bobo pamoja na Msizwa mwenyewe in the house.
Yes.
So zile story nyingi ambazo zilikuwa zikienda kwenye mitandao ya kijamii leo kama tuna clear the air. Na ni vizuri tusiwe tunawaongelea sana kwa sababu Instagram pia siku hizi watu wanaongea vitu vingi, but it's good pia tukasikia kutoka kwao.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Esma, inadaiwa pete yako ni ya gharama sana. Na of course kwa sababu wote mpo hapa unaweza ukatuambia ni ya kiasi gani. Kuna watu wengine huwa wanasema hawaolewi mpaka pete zao labda ziwe milioni 10, 15, 20 and stuff like that. Na pia it gotta be a diamond ring. Hizi mambo za gold and stuff like that, people don't do that anymore. Should be a diamond ring. Tell us about the ring.
Msizwa anunue gold. Wakati brother mwenyewe anaitwa Diamond, brother anaitwa Diamond. Sasa kama tena anunue gold.
Ya milioni 1.
Ah ah, sio Msizwa wewe. Aha, dada Esma. Mrs. Msizwa.
Maana yake unajua kwenye swala la pete pia mke ndo anakuwa na anapanga hivyo, so nataka kunichukua sawa, ila
Mm.
Twende hivi.
pete ya milioni 5 na picha huwa zinatumwa. Sasa sijui alitumiwa picha.
No. Kama alivyosema tulikuwa marafiki na alikuwa anajaribu kunijua mimi vitu gani napenda. Yaani kuna vitu ambavyo mimi tunaweza tukakaa, mimi mwenyewe pia naweza nikakaa nikajua kitu gani anapenda, labda mimi kitu gani na mimi napenda. Kwa hiyo katika story zetu alikuwa ananiona sana, tulikuwa tunatumiana picha labda, umeona, we mimi kwanza tukishapiga picha, tusha kuongea story nyingi. Kuna kipindi tulikuwa tunapigiana story hadi mimi naweza nikakaa tunajiachia yani kabla hatujakuwa wapenzi lakini.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa anajua. Yeye alifanya kwa sababu mimi nilikuwa napenda kweli, nilikuwa napenda katika nikiolewa labda nisiolewe na yani ni pete ambazo nilikuwa napenda sana kumuonyesha, namuonyesha umeona hii sasa, ngoja nikwambie kitu. Mwanaume atakaye nioa mimi nataka nivalishe hiyo, umeona?
Kumbe ndo unamwambia hapo.
No, nilikuwa simwambii.
Ndo unamwambia sasa kiaina.
Tulikuwa tuna umeona hii? Mimi sitaki. Kwa hiyo na yeye alikuwa ananiambia, mimi yes mimi sitaki wewe uteseke. Mimi nitakutafutia mwanaume huyo mzuri.
Msizwa.
Labda na hivi na lakini kipindi hicho tulikuwa marafiki.
Oh yeah.
Au anaweza kaniambia sikiliza, mimi nataka yani ukiolewa ukinialika kwenye shughuli hata mimi nafurahi rafiki yako, yani na enjoy, yani kwamba kweli.
Mm.
Unaelewa? Na mimi sasa namwambia sasa mimi nikiolewa kwanza hiyo pete yangu ya uchumba kwanza. Umeona hii, nikawa namuonyesha. Nikawa namuonyesha nani kwa Sonara, kuna Sonara nilikuwa nampenda sana. Ndio nikamwambia umeona hii? Yaani hii pete hii, umeona? Kwanza mimi sitaki kuvaa sijui gold, sijui nini ushamba. Unaelewa? Kwanza nitamwambia anipeleke, anivalishe diamond, umeona white, unajua kizungu. Alafu pia nataka nifanye shughuli kwenye garden. Na yeye sasa anachangia na unialike ujue kwenye shughuli.
Taya.
Yaani tukija pale nakwambia kwanza mimi mchango nitatoa mkubwa lazima, na hata kama niko South lazima nitakuja.
Pipa litahusika tu, lazima lidondoke.
Muhimu.
Kwa ni story fulani hivi. Kwa hiyo hata tulivyokuja kuwa wapenzi, na ndio hivyo hivyo vitu ambavyo nilikuwa navitaka mimi, ndio hivyo hivyo alivyovifanya.
Okay.
Msizwa
Kwa hiyo kama
Kwa
nimemkubali.
vile shughuli kwenye garden, ya shughuli kwenye garden
ulikuwa umemrahisishia yani.
Kwa hiyo mwisho wa siku Msizwa alikuwa anajua kila kitu kwamba okay, kwenye ndoa mimi nitafanya 1
akataka. Yeah.
Shughuli iko hivi.
2 3.
Yeah.
Big up sana.
Mwanzoni niliongea point, of course wameikuta hapa katikati. Ukitaka kuwa na ndoa nzuri,
Lazima muwe washikaji.
lazima muwe marafiki.
Mkiwa washikaji.
Yeah.
Nakumbuka mwanzo nilisema sawa, walianza kwenye ushikaji.
Yeah.
Sasa muwe kwenye ushikaji, kwanza hata vitu vinakuwa rahisi.
Kwenye ushikaji, yeah.
Kwa hiyo Ray, endelea kuinani
Ni kweli.
Kuichukua hiyo.
Ni kweli.
kuwa naye karibu, kuwa naye rafiki nini?
Bobo.
Unanielewa?
Sawa.
Mi Bobo, mi niko kwa upande wa Bobo. Unajua wamemshambulia sana Esma na brother pale Mister. Bwana, kwa upande wako watu wanasema kwamba ule mkwanja ambao ulitoa siku zile kwenye harusi, zile pesa ilikuwa ni kama show off tu. At the end of the day baadaye kama kadai kuchukua mkwanja wenu. Yaani ilikuwa kama sehemu ya kuwaonesha kwamba bwana Msigwa sisi hatutingishiki.
Unataka kusemaje Ray?
Lakini yani nataka kusema kwamba watu wanachodai ni kwamba ile ilikuwa ni movie, kwamba ule mkwanja umetolewa pale, mwisho wa siku hela zilirudishwa. Hebu tuambie Bobo kama Bobo.
Unataka kusema Bobo, unataka athibitishe hapa kwamba
Atulia, atathibitisha Bobo.
Hela zimerudi kwa nani sasa?
Yaani kwamba baada ya kuonga mkaenda kama kamati mkarudisha hela zenu.
Ni kuhonga au kutuza?
kutuza.
Ray, vipi Ray?
Sio kweli, sio kweli. Zile hela kwa sababu hii ni harusi, na harusi kama unavyoona ilipangwa, na unavyojua sehemu kwenda kuwa kwenyewe unajua kwa Simba.
Mm.
Kwa hiyo lazima na wewe mwenyewe uvimbe.
Mm.
Kwa hiyo tukachanga changa hivyo hivyo.
Oh yeah.
Unajua sisi tuko wengi bwana. Tuko dunia nzima. Kwa hiyo ile call iko natembea bwana, tunaoa tunaoa. Kwa hiyo yani Esma mwenyewe anajua. Kanaongopa Esma atakuonyesha slip ambazo zilizoingia kwenye akaunti yake, tumechango
Balaa lake.
Yeah, ni kweli.
tofauti tofauti nini.
Hatari eh?
Yani vitu kama hivyo yani.
Ile kauli ya Diamond kusema kwamba BMW ni gari ambayo amenunua 2014 and then wewe ndio umetoa kama zawadi au nyewe kama Msizwa ametoa kama zawadi. Ilikuchukuaje kama Bobo?
Mimi nimechukulia kawaida kwa sababu watu wako na furaha. Kwa hiyo mtu yote anaweza akazungumza. Unajua mtu kama Diamond akiona dada yake anaolewa, afu na mwenyewe siku nyingi unajua Diamond kuna anapigania Esma aolewe na mtu ambaye kidogo ipiganaji.
Mzito.
Kwa hiyo nafikiri Simba kafurahi, ndio maana akaamua kuongeza naye bonus yake.
Bwana kali hiyo. Kali sana.
Sawa, turudi kwa Esma kabla tujaendelea na Bobo.
Ushindi mwingi.
Esma bwana, mimi nataka kujua plan ambapo kwa mara ya kwanza sasa ndo mnataka kuingia kwenye mahusiano na bwana Msizwa hapa ilikuwaje? Kwa sababu hiki alichokiongea Juma utakuja kukiprove kwanza. Hebu Omi, cheza kwanza hapo na Juma atuambie kipindi ambacho sasa Esma anamwambia wewe Juma, mimi nataka kuingia kwenye ndoa.
Mara ya kwanza Esma alivyoniambia anataka kuingia kwenye ndoa hii ya pili, kwanza nilijua utani, nikajua huyu mtu mbona ananizingua tena, huyu mtu sikajuana naye mwezi mmoja tu, mwezi mmoja huu ndo anataka ndoa. Ah, Esma mbona ananizingua kabisa, nikajua utani. Lakini siku ananiambia Juma washapeleka barua, nikasema upo serious kweli wewe kivuruge ukakae kwenye ndoa wewe? Akamwambia Juma, mimi nilikwambia na unanijua vizuri, mimi sio mtu wa kurukaruka, huyu mwanaume huyu. Nikamwambia hivi Esma, huyu mwanaume jamani, tulipanga tu huyu, hatuwezeshe, umeenda kwenye ndoa tena. Umeingia mazima tena ndugu yangu. Usi tukajua hapa tuna beti ndugu yangu. Ah, ndugu yangu huyu mwanaume ananipenda kweli, lakini kizingatia Esma, tuzingatie pia na mfuko wake huko vizuri, benki yake inasoma vizuri. Ah, nikasema okay sawa, kwa sababu siri mbukeni wa pesa, ukizingatia mwenyewe una pesa, basi sawa, tuombe heri. Kama akapeleka barua tuombe heri. Lakini mimi na Esma leo ndo natoa exclusive kabisa. Nia yetu ilikuwa sisi pale tupite tu tugonge muhuri basi. Lakini mioyo imeridhia, wamependana, basi hakuna jinsi.
Esma, kama ambavyo unajua Juma hana siri.
Juma kiboko ese.
Katoa lile ambalo mlikuwa mmeplani.
Ila Juma.
Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Da. Da, Juma ana kifua kusema ukweli.
Mm.
Naona hapo kama kuna mvutano hapo eh. Anasema mwezi mmoja tu lakini Msizwa anakuambia miaka 5.
Miaka 5. Watu waambie vizuri.
Hamna, sio mwezi yani kwa mapenzi ndio tulikuwa mwezi mmoja, lakini kujuana tumejuana miaka mingi.
Ah, okay.
Umeshaelewa?
Okay.
Yaani kwenye mapenzi mpaka tunaenda pale Msizwa tulikuwa marafiki.
Mm.
Mpaka tunaenda, yani tunaenda tulikuwa ni marafiki tu, sio wapenzi. Kwa hiyo yale ule umapenzi ilikuwa ni mwezi mmoja.
Okay.
Na ndio hicho anachozungumzia Juma.
Na ni mwezi mmoja.
Mm.
Na huo mwezi mmoja ndio yani hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ya barua. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa siamini, unajua Sababu vitu vilitokea faster faster.
Vitu vinatokea faster.
Yaani vile kupelekewa barua, kuolewa. Mi siku naolewa, kwanza mimi nilikuwa sijui kama naolewa. Yaani kuna kipindi nilikuwa nimeganda sielewi. Yaani naona kama vitu vyote kama miujiza tu yani.
Mm.
Mpaka tumeona, mpaka nikamwambia hivi, unajua kila siku ukiamka asubuhi kuna kitu kipya.
Mm.
Yaani kuna, yani mpaka saa nyingine naweza nikaingia nikiamka naangalia Instagram. Naona nahisi leo kuna kitu cha ajabu kitatokea. Yaani sasa hivi vitu vinatokea yani faster faster.
Mm. Mm.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kuhusiana kwanza umeniuliza.
Juma alichoongea kwamba mlikuwa mmepanga mbeti tu alafu mweke muhuri. Yeye anasema.
Ndio kama nilivyosema mwanzo, narudia kwamba mimi katika plani za kuoana, za ndoa, kusema ukweli mimi sikuwa nazo. Kiukweli kabisa, kwa sababu nilikuwa kama nilivyowaambia, nilikuwa nimeshakata tamaa kuhusiana na ndoa. Na kwanza nilikuwa sipendi ndoa.
Mm.
Nilikuwa napenda tu labda mtu niwe naye tu alafu yani, na ndio maana nilikuwa sipendi kumfahamisha mtu kila mtu eti huyu hapa mtu wangu.
Mm.
Lakini imekuja kama Mungu labda amepanga. Yaani sijui hata nisemeje, labda Mungu tu alipanga, alafu na vile watoto kumkubali.
Mm.
Sasa nikaona da, yani nikajiona taratibu moyo wangu unakufa.
Mm.
Lakini kusema ukweli, mimi mwenyewe pia nilikuwa sipo katika hizo ndoa.
Mm.
Na ndio maana kila nikifikiria kuwa mke wa tatu nilikuwa naona kama ni uzee.
Mm.
Mzee.
Mm.
Katika mimi imani yangu, na katika imani yangu sikuwahi kuwaza wala kufikiria Kwamba nitaweza kuolewa hata mke wa pili, kwa sababu
Mhm.
Do.
nilishawahi kukataga kabisa.
Mm.
Oh yeah.
Nisema mimi sitaweza kuolewa na mwanaume mwenye wake labda wawili au ni mimi ni wangapi.
Mm.
Mm.
Lakini kumbe unavyopanga Mungu naye anakupangia vitu vingine.
Mm.
Kweli.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo tu tuseme labda Mungu mwenyewe amepanga
Mm.
Mm.
mimi niwe mke wa tatu, labda ndo riziki yangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini ninavyoona mimi kuwa mimi mke wa tatu sioni kuna mapungufu yote.
Mm. Mm.
Yaani na enjoy,
Una enjoy au sio?
Yeah.
Kizazi.
yeah, na enjoy. Kila mtu anakaa katika nafasi yake, mimi nakaa katika position yangu
Yeah.
Eh.
na I'm happy kusema ukweli, sina tatizo.
Very happy, eh?
Yeah.
Mm.
Na ukizingatia huyu ni rafiki yangu, tunagombana, tunacheka, tuna hivi hivyo.
Mm.
I like that.
Kama yani kama marafiki, na ndio
Okay.
Mm.
hivyo tumekuwa mpaka sasa hivi kama mke na mume, tuko vile vile, hatujazidisha, hatujapunguza kitu.
Mm. Mm.
Sana sana labda tumeongeza mke na mume.
Mm.
Kwa
Oh yeah.
Wapo.
kuna muda tunagombana kama marafiki, kuna muda afu baadaye naambia unajua mimi rafiki yako.
Ah. Mm. Mm.
Hey.
Unajua sisi marafiki eh.
Uh-huh.
Mm.
Kwa hiyo tusilete ile mke na mume sana, yani ile mume wangu, hapana, yani tuko vile vile.
Mm. Oh yeah. Mm. Okay, mimi nataka nifahamu kuwa kwa kuwa mke wa tatu au wake wawili, je, ushawahi kuonana nao na katika hao wawili yupi ni shosti yako?
I like that.
Maana tunafahamu sometimes wake wanakuwaga mashosti bwana. Wa South Africa au hapa?
Kwa sababu wewe umesikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Wewe umesikia wapi?
Wapo.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe umesikia wapi?
Ah,
Hapo usitufokee Rei.
Kumbuka mimi mjumbe eh?
Usitufokee.
Kwa sababu ndoa labda nahisi changa, sijui, lakini kusema ukweli kwa sababu mi mpya, na hata ningekuwa mimi nisingekubali mtu anakuja katika himaya yangu.
Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi hatujua, nawajua tu kwa simu na kwa kuwaona, lakini sijawahi kuongea nao kusema kweli.
Mm. Yeah.
No.
Na wao sasa hivi wapo katika temper.
Wala kuonana nao.
Unajua ukishakuwa mke wa kwanza lazima temper ziwepo,
Mm.
Mm.
lakini na imani watakuwa wako cool, basi maisha yataendelea.
Mm-hmm. Yeah.
Watazoea tu.
Ya, watazoea.
Umemention hapa kwamba wewe kuwa mpya na vitu vya namna hiyo, na hata kama ingekuwa wewe unasema kidogo kama isingekuwa unajisikia sawa hivi.
Ya, ni kweli.
Ikitokea Msizwa akataka kumalizia ile idadi wakafika wanne kabisa, akakuintroduce kwako.
Kama mke, okay, mimi ni sasa kwa vile mimi wa katikati sitokuwa na wivu sana.
Aongeze wanne saa malize kabisa. Mhm.
Niambie kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nishakutana na wenzangu wawili, kwa hiyo mimi mwenyewe najipanga. Yaani lazima
Mhm.
Ah.
nijigadi kabisa kabla sija nani.
Eh.
Najua kabisa hata kama mke mwingine akija, sasa mimi najua yani yule msamaha wake
Mm. Mm.
Mm.
anifanyie kitu gani ambacho mimi nita chill.
Uta relax.
Asante.
Yaani sitaki makelele useme eti sijui nini na nini.
Ah, eh.
Nitamind kama mwanamke,
Mhm.
Mm.
lakini nitamwambia kwa vile umeshaenda kuongeza basi na kuna kitu labda kuna kakitu changu nitaenda na proposal yangu. Unaona hii kuna hivi na hivi na hivi nilikuwa nahitaji labda
Mm. Maliza hiyo.
Mm.
hii kwa ajili ya itakuwa msamaha wake.
Msamaha. Mm.
Irudi kwenye ile plani ya Juma ile.
Alafu maisha yanaendelea.
Irudi kwenye ile
Mm.
Kwa sababu tayari yani tayari unaambiwa ukishagongwa na nyoka na wewe unakuwa hivi.
plani ya Juma ile. Ehe.
Ukiona jani unasema ukigongwa na nyoka unaona jani unastuka.
Unastuka.
Eh, kizazi.
Yeah, kwa hiyo mimi nishajitengeneza kisaikolojia, alafu mimi ni mke wa tatu.
Mm.
Kwa hiyo mke
Mm.
Kali.
wa tatu lazima unajua unajipanga kabisa kwamba lolote linaweza
Kimashambulizi.
Mm.
likatokea anytime.
Mm.
Kwa
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi niko yani kwamba niko lolote litakalotokea niko yani kama unajua jamani.
sekta yoyote ile. Mm. Esma, kamati ya ufundi iko vizuri?
Msizwa. Msizwa.
Eh?
Msizwa.
Ya ufundi upi?
Ah, kamati ipo vizuri lakini mke wa tatu kumbuka wewe. Mm.
Ndio maana nikasema kila mtu yuko katika position yake.
Mm.
Mimi nikiwa katika position yangu, mechi zangu zinakuwa za position yangu.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu yeye na kuishi na nani kumtreat nini.
Mm. Mm. Mm.
Nice.
Au kama mimi naogopa naweza mwenyewe akaongea.
Before tujaenda
Ongea.
Msizwa. Ah.
kwa Msizwa, Esma, watu wengi wamekuwa na comment wanajiuliza kwamba siku ya sherehe watu wengi hawajaonekana pale.
Mhm.
Kwanza akiwepo baba yake na Diamond, Mzee Abdul, ambaye watu wanamchukulia pia kama ni baba yako kwa sababu mama mmoja, yes.
Yeah. Yeah, kwa sababu yeah.
Lakini pia watu upande wa familia ya kikeni kwako hawajamuona pia, wamemuona mama lakini yuko na uncle, yes, lakini yule mzazi sasa wa Esma watu hawajamuona. Watu wanajiuliza kwa nini watu kama hao kwenye siku muhimu kama hiyo hawajaweza kuhudhuria.
Mzazi wangu yupi wa upande wa babangu?
Yes, na Mzee Abdul.
Mzee Abduli kabla sijaolewa nilimpigia simu na nikamwambia na nilimtuma mtu ampelekee hadi kadi. Nahisi labda Aligafilika au sijui kitu gani kilimpata, lakini nilimpigia simu kusema ukweli, na nilimwambia mimi naolewa na nitakuwa na shughuli, kwa hiyo nitamtuma mtu ataniwakilisha kwa sababu mimi sitaweza kuja. Unajua bi harusi anatakiwa kidogo. Yeah.
Okay.
Alafu kuhusiana na upande wa mimi, kusema ukweli, labda niongee ukweli. Mimi nimelelewa sana na mama yangu sana sana, pia na ndugu zangu. Lakini mama yangu ndo tumebezi sana. Kwa hiyo kila kitu changu mimi, kuolewa mara kwanza, kuolewa mara pili, ni mama yangu ndo anatekea kila kitu. Ila kuna baadhi ya mashangazi zangu wako Oman walinitumia pia pesa na pia walinitumia hongera, sababu walishindwa kuja kwa sababu ya hiyo nani ya
Corona,
Lockdown.
yeah.
lockdown, yeah.
Lakini tulikuwa pamoja.
Oh.
Lakini kuhusiana na mzazi wangu, kama mzazi wangu, mimi sana nabezigi sana kwa mama yangu, kwa sababu tangu nakuwa ni mama yangu amenilea, amenifanyaje, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
That's what's up. Lakini mimi nataka nifahamu kwa upande wa Esma, Msizwa hapo aliongea vizuri sana kuhusiana na wake zake wote wawili, aliwajulisha kwamba anaoa, na kwa upande wako tunafahamu pia haupo tena na yule mtu ambaye umezaa naye. Je, kuna any information wakati unaenda kuolewa kwenda kumwambia kama mzazi mwenzako kwamba naenda kuolewa?
Yeah. Na
Ulimtaarifu mzazi mwenzako?
kusema ukweli hapana, kwa sababu tulikuwa tayari tuko mbali. Yeye alikuwa na maisha yake na mimi nilikuwa tayari na maisha yangu. Kwa hiyo sijamwambia chochote na wala hatukuwahi kuongea. Kuna kipindi tulikuwa tunaongea kuhusiana na mtoto nini na nini, lakini baada ya kuolewa hatuongei kabisa. Hakuwahi kuniuliza chochote kuhusu mtoto, kuhusu nini. So naelewa hata hivyo. Naelewa hivyo.
Oh yeah.
Sijawahi, yeah.
That's what's up.
Kuna zile klipu ambazo zilikuwa zinaendelea sana mitandaoni za kina Aristote, watu kama ambavyo wanajua Aristote ni team WCB damu.
Yeah.
So watu wakawa wanaona ni kama Esma anampiga vijembe mzazi mwenzie, kwamba ile kitendo cha Aristote kusema mwanzo ulioa, sasa hivi unaolewa na nini, maneno kama yale, so watu wakawa na connect pia, inawezekana pia Esma ni sababu ya kina Aristote kuzungumza yale ambayo walikuwa wanazungumza.
No, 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 no. I can't do that. Unajua kwenye sherehe kila mtu anaongea lake, na huwezi ukamzuia mtu kuongea kitu chake ambacho anachojisikia. So mimi niko normal, yani siwezi kumdharau mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye na nimeishi naye vizuri, na pia watoto wangu amewalea vizuri na mrespect kwa hilo. Na siwezi kuongea kitu chochote kuhusiana na mzazi wangu ambaye nimezaa naye kitu chochote kibaya, kwa sababu nathamini. Na pia leo kuna maneno naweza nikaongea hapa, maneno huwaga yanajinini.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mzazi mwenzangu na wala sijamtuma mtu yoyote kuongea kitu kibaya, kwa sababu na respect pia mtoto wangu. Sisi tumezaa, kuna leo na kesho. So siwezi kuongea vitu na wala sijamtuma na wala simkatazi mtu kuongea anachojisikia. Ile ilikuwa shughuli na watu walikuwa wanashughulikia na walikuwa wanafurahi. So
Na ulijisikiaje baada ya kuona ile clip ya mzazi mwenzako analia Instagram?
Ano, ile ilikuwa ni TikTok tu. Hata mimi kuna clip yangu moja nilikuwa nalia, wakaunganisha.
Wakaunganisha.
So Instagram watu wanaongea, people talk too much. So yani hiyo ilikuwa zamani. Mimi nilirekodi zamani na yeye alirekodi zamani. Ni ile tu. Sasa unajua mtu kikitokea jambo ndio watu wanalibeba, wanaona kwamba mtu amelia kwa sababu ya ile ni TikTok, mtu unafanya chochote unachojisikia ni hivyo.
Wanalibeba.
So hamna kitu chochote.
Nadhani kwenye klipu ambayo nilikuwa naona Mama Dangote anaongea kabla ya reception, alisema kwa mara ya kwanza alikutana na Msizwa South Africa, na sa mara ya pili ilikuwa pale, yes, mpe mic. Mara ya pili ilikuwa ni dukani kwa Esma. Lakini from nowhere tu akaja kuambiwa masuala ya ndoa, na alikuwa hajui kuhusiana na mahusiano yenu. Kwa mara ya kwanza umeonana na Mama Dangote, ni kitu gani ambacho mliongea mpaka mara ya pili mkaja kukutana dukani? Kulikuwa kuna miadi yoyote au ulikuwa umeenda tu kwa mshikaji au kuna biashara ambayo ulikuwa unaenda kuifanya au ni nini?
Ni kweli nilikutana na Dangote ilikuwa South Africa kwa mshikaji wangu mmoja ambaye ni ndugu yake na Uncle Shamte anaitwa Yuliki. Na ambao sehemu ambayo sisi tunashindaga tukifanya misele yetu kuzunguka tunakutana hapo. Kwa hiyo nilimkuta Mama Dangote. Nilivyomkuta pale, unajua mimi kwanza watu naturally yangu mimi kipenzi cha watu, mimi napendwa sana na watu, na watu kibao ambao wananifollow ambao good people. Kwa hiyo nilivyofika Mama Dangote pale nilimpokea vizuri na yeye pia aliona kabisa ile upokeaji wangu kwake yeye ulikuwa mzuri. Kwa hiyo tukakutana pale tukaongea vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku nilipokuja tena Tanzania nikakutana naye tena kwenye duka la mwanae kutokana na Ashanijua kule South Africa, hata nikifika pale najua mimi ni nani, yani ni rafiki wa nani, najua ile. Haikuwa ngumu yani Mama Dangote kunizoea pia upande wa pili alivyonikuta huko Tanzania.
Oh yeah. Kizazi kabisa. E bana Ray, sema na mwanao Bobo sasa.
Bobo tushamalizana naye. Anasema leo ni weekend na tunamaliza show saa 11. Na uzuri ni kwamba bwana Msizwa aliongea kwamba wana deal na vitu vingi. Alikuwa laptop, simu, hapa macho matatu. Pia tunaweza kuongea naye vitu vikatendeka. Bobo ashindwagi kitu. Si ndio Bobo eh? Kuna Msizwa launch kule leo Temeke, pia kuna mwaliko. Au Bobo, ongea kauli yako moja na roho zetu zitapona wote.
Timu Wasafi njoeni Msizwa Lounge. Leo Jumaa ngapi? Jumaa?
Ijumaa.
Leo pale tunawasha leo pale. Leo pale kuna DJ. Kwa hiyo kama mtakuwa mko busy karibuni sana jamani.
Kuna ng'ombe anashuka pale.
Najua Ray anachokitegemea.
Alafu
Kwa weekend hatuko busy haupo weekend.
unajua sisi hapa Wasizwa tupo kibiashara zaidi kwenye mji. Kwa hiyo hata kama tulivyomuoa Esma hapa kuna vitu tusha connected, unajua? Yaani kuna vitu tushavitengeneza. Tuta brand vitenge, tuta brand TV, tuta brand vitu vingi sana sababu sisi tunauza TV, simu, kwa vingine kama hivyo tunafungua lounge na tuna sehemu kibao za kufungua. Yaani tupo kwenye mkakati wa kufungua kliniki.
Na ile point nakwambia nani?
Kwenye mic cheza.
Ile point nakwambia Gatambwe, kuna mtu anaangalia TV na kuna mtu anachungulia TV. Sasa wewe una nchi 32. Wewe unaangalia TV au unachungulia? Sasa hapo ukiongea na Bobo vizuri, kuna yale ma smart TV yale nchi 65.
Anaanza nchi 65, nchi 75,
Yaani inabidi pale unagusa gusa yani tu. Umeelewa?
nchi 80 fulani huko juu.
Yeah.
Kwa Bobo ni kitu cha kawaida sana bwana.
Tambara.
Tambara, unaangalia Rambo anakuwa na urefu sawa na Ray. Yaani unaangalia movie na mtu ana Cristiano Ronaldo pale anacheza mpira yuko urefu kama wa Ray hivi.
Ray, ile mbona una maneno mengi sana
Una
Sasa uko na
mwanangu.
energy.
matajiri.
Hata ukitaka kuangalia The Switch, yaani unaangalia full house.
Atakuwa anataka simu.
I like that one.
Kwa kweli. Ray leo kuna kitu anakitaka.
Hiyo kali hiyo.
Kali sana.
Hiyo kuangalia The Switch kali hiyo. Yeah, already know.
Anyways, Bobo, watu walianza kumfahamu zaidi Bobo ile siku ya Maulidi ya Esma pale ambapo ulienda ukatuza pesa nyingi sana.
Yes.
Natamani kujua the way ambavyo maandalizi yalikuwa, kwa sababu kama ulivyosema mwanzo kwamba familia ambayo pia mlikuwa mmeenda kukutana nayo ilikuwa sio ya kitoto, na mtu mwenyewe ambaye mlikuwa mmeenda kukutana naye pia alikuwa sio wa kitoto, kwamba kwa mambo ya kutuza ye mwenyewe yuko vizuri. Nataka kujua plani za kujipanga mpaka kufanya kile ambacho kilifanyika kwenye Maulid na baadaye kwenye reception.
Plan ilianzia hapa na huko South kutokana na sisi tushakuja Bongo na tuko Bongo mambo ya lockdown na tunavyojua mambo Maulidi pale, tukajua kabisa kwenye Maulidi lazima tuwatunze ndugu zetu. Sasa tunatunzaje? Watu hapa kwanza wakatugia pin number, jamani sikilizeni, tunakwenda Madale. Kama tunakwenda Madale ujue twendeni kwa kujiandaa. Kwa hiyo anatakiwa kila mtu apate kibungutu chake cha kwenda kutunza. Kwa hiyo tuulizane, babu una ngapi hapo? Na mimi na mzigo fulani, kaka na mzigo fulani, okay inatosha. Basi twendeni.
Mkaenda na mzigo kama ngapi hivi?
Hapa tumeingia na mzigo kama fanya kama M10, yani kama milioni 10 ya Kitanzania. Yaani kwa niaba tu ya bara la usiku lile. Kwa hiyo sisi tulichukulia ili kuwatunza ndugu zetu, yani wafurahi, yani Lakini sasa tulipofika pale, nafikiri Simba unakaa tumemfokea, ikabidi naye ungurume.
Milioni 10. Akanguruma.
Ikabidi naye ungurume pale, basi ikabidi Simba anite pembeni akamwambia sikiliza bwana. Kwa sababu leo saizi hujui kutoka Mbezi kuja Madale sio mbali. Au sio bwana? Mzigo hawezi ukafika hizo usiku wala kutembea na hela. Mimi naona tusubiriane kwenye reception kule. Kule ndo tutakutunza, mimi nitakuja na begi. Nikamwambia ndugu yangu mimi siwezi kuja na begi. Mimi nitakuja na kitita kidogo, kile vitu vingine siwezi kukwambia nitakuja na nini. Acha tukae na Wasizwa tujue tunafanyeje afu tutaonana. Kwa hiyo ndio maana Simba hata alipoingia siku ya reception alisema Bobo nipo hapo usinikimbie. Nikamwambia mimi mwenyewe nipo hata sikuogopi. Vitu kama hivyo.
Kwa Bobo alikuwa ni kama mwakilishi, mzigo sio kwamba wote ulikuwa ni wa Bobo.
Hatari kabisa.
Mzigo wote sio wa Bobo. Mzigo wote, yani mzigo wote ni wakilishi wa Wasizwa. Kwa sababu yani ukiongelea Wasizwa je, tupo wengi.
Wasizwa.
Wasizwa tumezunguka dunia kwa sababu tupo nchi nyingi nyingi. Na nafikiri hii shughuli kama ingekuwa Bobo, ingekuwa kwanza mkae mkijua Esma na Msizwa wasingeoana bila corona.
Worldwide hiyo.
Corona imefanya watu waoane.
Corona imeleta mengi.
Ehe.
Tupe.
Corona hii.
Corona ndio imefanya watu waoane. Nafikiri kama ingekuwa sio corona basi ingekuwa washikaji wangeoana hata mwaka mwingine. Kwa sababu walikuwa marafiki, lakini unajua ujue watu mkianza urafiki mwanamke na mwanamume inategemea marafiki mnafanya kazi pamoja, mnafanya dili pamoja, lakini kama tu rafiki wa kukutana street, ipo siku rafiki unaweza ukachange.
Kwenye mic. Ehe.
Kwa maana hiyo, kwa hiyo Mimi sikutegemea kusema kweli.
Kwa hiyo ulitegemea hilo.
Kwa hiyo hata wenyewe nafikiri hawakutegemea, ndio maana vitu vimekwenda haraka haraka. Kwa sababu walikuwa washikaji kama walivyokuambia wenyewe na mimi mwenyewe nikuwepo, kwa sababu mimi mjue kwa ufupi tu siko Bongo ndani ya miaka 11, ndio maana nimeingia, ndio maana na miezi 5.
Mpya kabisa yani.
Bobo bwana.
Ni mpya kabisa. Kwa maana hiyo ni sijui chochote. Kwa hiyo Msizwa ndo anajaribu kunitembeza tembeza, bwana twenzetu huku nini, twende labda pin number.
Umepewa pin number nawe?
Si umesema ulipewa pin number ya Madale?
So ulisema ulipewa pin number?
Aya, pin number Madale hiyo si ya nyuma, before hujapanga kitu. Ya Madale hii imekuja mpya juzi tu jamani. Unajua unapoenda Madale huwezi ukawa kama umeenda labda tuchukulie, unajua huwezi ukawa umeenda sehemu zingine. Ukienda Madale unajua umeenda sehemu kubwa. Kwa hiyo lazima nawe kidogo ujipange.
Ujipange. Yaani kama unapokuja kwenye The Switch.
Kwa sababu unapofika pale unakutana na watu ambao wazito. Hata ukimtoa mwenyewe Simba kuna mtu akuitwa kama Rayvanny, Zuchu, Mbosso, nani nani nani.
Doni Fumbwe.
Au ni wote ni team WCB, unaona? Kwa hiyo lazima unajua kabisa, bwana ndugu yangu pale hata kama ukienda WCB bwana, hata kama fulana yako ilidondokea kitu kidogo basi bidi upite sehemu nyingine. Usije kuwafezea bwana. Kwa hiyo ndio maana tumejitahidi sana na sisi kuonyesha Wasizo tuko vipi.
Bongo.
Bobo mnyama kabisa.
Lakini
Ile BM
Bobo mnyama kabisa. Bobo anataka kujua baada ya yote ambayo yametokea, kwa sababu Bobo ka trend bwana, yani Bobo all over.
Sana. Yaani hadi uko Ujiji umeenda huko.
Bobo mpaka sasa hivi DM yako inasoma ngapi? Hebu tuanzie hapo.
DM inasoma sema da mitandao ya hapa bwana, mtu bora akose kula lakini asikose bando kuingia Instagram.
Na followers wameongezeka ngapi?
Watoto wazuri wengi sana DM sasa hivi Bobo.
Yani issue iko hivi, yani mimi nachukulia kawaida lakini sio, kumbe sio kawaida. Kutokana naona watu wana follow, watu wana DM, wengine kila mtu anaongea kwake.
Shida za kutosha.
Shida za kutosha, mwingine anataka tu yani shida, kwa mfano kama leo hapa ulivyosema bwana jioni nakutana wapi, ningesema niseme kiwanja kipi ingekuwa shida yani.
Chawa wengi. Watu chawa hao hapa.
Ndio maana bora kidogo nikufiche kama
Hapo pin number haijatoka hapo.
Bado
hapo namba hatujatoa.
Hatujatoka.
kwa hiyo hapo Bobo anachoogopa ni kwamba
Lakini watoto wazuri wengi wanauliza Bobo yuko single au Bobo kaoa, kwa sababu siku ile kaka yetu alitangaza pale kwamba yeye yuko single, wasizo wako wengi wajuane. So hapa watu wadada wanauliza, wewe niko YouTube live huku Ray, watu wanauliza Bobo yuko single au Bobo kaoa, watu wajipange.
wewe sema umeuliza wewe. Umeuliza wewe uko unataka kujua.
Yani mimi kiufupi niko afu afu.
The Switch.